Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na habari tulizonazo kwa siku ya leo ni pamoja na Simba Sports Club waipiga Yanga madongo. Sven ataka mchezo wa kirafiki huku akifunguka kuhusu Shiboub Eldin. Pascal Wawa aihofia Azam FC, ligi ya Zanzibar kurejea bila mashabiki. Yanga kushuka dimbani dhidi ya KMC FC Jumapili wakati wakiichakaza Dar City magoli 2-0, wakati huo huo wakitajwa kumshusha Sogne. Shishimbi afunguka kurejea kwa ligi kuu Tanzania bara. Kimataifa nako Balotelli atimuliwa mazima na tetesi mbalimbali za usajili huko barani Ulaya. Karibu sana. Tukianzia huko mitaa ya Msimbazi, Haji Manara amewapiga dongo wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Wakati habari za kutaka kuachana na Simba Sports Club mwaka huu zikiendelea kutrendi mitandaoni, afisa habari wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara amewapiga dongo wachezaji wa Yanga baada ya baadhi ya wachezaji hao kuripotiwa kuongezeka uzito. Haji Manara alisema wachezaji wetu wote wako sawa, hakuna aliyeongezeka uzito kama Kiboko, wala hakuna aliyeongezeka urefu. Boko na wenzie wako vile vile kwa kuwa walijua kuitunza miili yao. Wachezaji wetu hawali chips mayai zinazojazwa makachumbari kibao, wanajua lishe ya professional player. Huyo ni Haji Manara akiwapiga dongo wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini mdau mmoja akamjibu kuwa hawana pesa watanenepa vipi sasa? Hata Ulaya wachezaji wananenepa. Sembuse wa Yanga ambao juzi wametoka kugawana milioni 200 baada ya kuwagonga kidule kimoja, watacha kunenepa? Basi hayo ni majibu ya mdau mmoja kupitia ukurasa wa Instagram akimjibu Haji Manara. Naye kocha wa Simba Sports Club baada ya kusema wachezaji wake bado hawako fiti kwa ligi, sasa anasema nahitaji mechi ya kirafiki, ninaamini itanipa mwanga na kuona ubora wa kikosi changu, lakini bado sijajua nitacheza na timu gani au siku ipi. Bado nimeuachia uongozi suala hili, akiwa na maana kuwa uongozi utafute timu ambayo watacheza nayo kirafiki. Na uongozi wa Simba Sports Club umesema kuwa itakuwa ngumu kwa sasa kumpata kiungo wao Sharaf Shiboub Eldin, raia wa Sudani, kutokana na mipaka ya nchi yao kufungwa. Shiboub alienda kwao Sudani baada ya serikali kusimamisha masuala ya michezo Machi 17, na kwa sasa tayari serikali imeruhusu shughuli za michezo kuanza kwa kueleza kuwa hali ya maambukizi ya virusi vya korona imepungua. Naye kocha mkuu wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck amesema kuwa ni vigumu kumpata Shiboub kwa sasa, kwani sheria za nchini kwao ni ngumu na mpaka sasa mipaka haijafunguliwa kutokana na janga la virusi vya korona. Bado jitihada zaidi zinaendelea, ila kwa wakati huu hatutakuwa naye kwani mambo bado hayajawa shwari kwake kurejea. Upande wa Clatous Chota Chama, Chama ataingia Juni 8 na atakaporejea atalazimika kujifua peke yake kwa ajili ya kujiweka fiti kabla ya kuungana na wenzake katika mazoezi ya nguvu, alisema kocha wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck. Naye mlinzi wakati wa Simba Sports Club Pascal Wawa amekiri mchezo wa robo finali wa FA dhidi ya Azam FC utakuwa mgumu, lakini kama kawaida yao wamejipanga kuhakikisha wanafanya vizuri. Pascal Wawa, raia wa Ivory Coast ambaye amewahi pia kuichezea Azam FC miaka kadhaa iliyopita, amesema haitakuwa mechi rahisi na wachezaji wote wanalifahamu hilo na wamejipanga kuhakikisha wanapata ushindi na kuingia nusu fainali ya michuano hiyo ya Azam Sports Federation Cup. Nayo serikali ya Mapinduzi Zanzibar SMZ amesema ligi ya Zanzibar itachezwa bila mashabiki na itafanyika katika kituo kimoja ili kuepuka kusambaa kwa virusi vya korona na kupunguza gharama kwa timu ambazo zinacheza ligi hiyo ya Zanzibar. Basi sasa tuelekee kule mitaa ya Jangwani ambako leo Dar es Salaam Young Africans imecheza mechi ya kirafiki dhidi ya Dar City na kushinda magoli 2-0 baada ya ile ya kwanza kushinda magoli 3-1 dhidi ya Transit Camp. Wakati huo huo, kiungo wa Dar es Salaam Young Africans Papy Kabamba Shishimbi naye amefunguka yake baada ya ligi kuu Tanzania bara kurejea. Anasema tumejiandaa kurejea katika ubora wa kipekee licha ya wachezaji tulikuwa nyumbani, lakini kila mmoja alikuwa anafanya mazoezi. Kinachotakiwa kwa sasa ni mwendelezo wa sapoti yao ambayo ilikuwepo tangu zamani, alisema nahodha huyo wa Dar es Salaam Young Africans Papy Kabamba Shishimbi. Na sasa basi tutazame tetesi za usajili ndani ya Dar es Salaam Young Africans ambapo baada ya kuripotiwa kumalizana na Amedea Mayagana, tetesi zimeibuka tena upya juu ya Yacouba Sogne.
Alfred Raul ambaye ni wakala wa mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Burkina Faso Yacouba Sogne amethibitisha kuwa nyota huyo wa zamani wa Asante Kotoko ya Ghana atajiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Raul amesema tayari mazungumzo yalishafanyika na nyota huyo alishakubali kutua Yanga, kinachosubiriwa tu ni mipaka ya Burkina Faso ifunguliwe ili aweze kuja nchini kusaini mkataba na wanajangwani Dar es Salaam Young Africans. Tushuke sasa kimataifa ambako mshambuliaji msumbufu wa Brescia Mario Balotelli ametimuliwa jumla na timu hiyo inayoshiriki ligi kuu nchini Italia baada ya kushindwa kuripoti mazoezini. Ripoti za mapema ya leo zimeeleza kuwa mmiliki wa klabu ya Brescia Massimo Cellino amemtumia Balotelli barua ya kusitisha mkataba wake uliokuwa umweke klabuni hapo kwa miaka mitatu. Nyota huyo wa zamani wa Manchester City na Liverpool alisaini mkataba ambao ungemfanya kudumu katika klabu hiyo mpaka mwaka 2022, lakini hapo hapo kuna kipengele ambacho kingemwezesha nyota huyo kuachana na timu hiyo kama ingeshuka daraja. Tukiachana habari za Balotelli, tuende katika upande wa tetesi za usajili barani Ulaya, ambako Manchester United imeweka kipaumbele katika usajili wa nahodha wa Aston Villa Jack Grealish msimu huu, lakini inaweza kubadili mipango yake ikiwa mchezaji Kai Havertz wa klabu ya Bayer Leverkusen atapatikana. Hata hivyo, Bayern Munich inaamini kwamba inakaribia kuzipiku vilabu vingine ikiwemo Manchester United katika usajili wa mchezaji huyo. Manchester United imekuwa ikiongoza kwa vilabu vinavyoonyesha nia ya kumsajili mshambuliaji Havertz kati ya vilabu vingine maarufu huko barani Ulaya. Nao Leicester City hawana haraka ya kumsajili mshambuliaji wa Chelsea Ben Chilwell, ikiamini kwamba kufuzu kwa msimu ujao katika ligi ya mabingwa kutawaweka katika nafasi nzuri ya kuendelea kuwa na mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza. Wakati huo huo, Leicester City maarufu kama The Foxes wanataka angalau euro milioni 60 kwa mchezaji wao Chilwell. Naye winga wa Manchester City Leroy Sane atasaini mkataba wa miaka 5 na Bayern Munich, lakini mchezaji huyo wa kimataifa wa Ujerumani hatakuwa mchezaji mwenye kulipwa kiwango cha juu katika ligi ya Ujerumani. Manchester City imewasiliana na Barcelona kuhusu mshambuliaji Sergi Roberto, lakini mchezaji huyo wa Uhispania ataondoka Nou Camp ikiwa tu klabu hiyo itamuarifu kwamba sasa anaweza kuhamia kwingineko kokote. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.